Asante.
Sasa akimshamwacha manake hayuko
Kwa hiyo iko hivi
Ndio.
nyuma yake.
sasa
Ai.
Yani akishamwacha mwanaume hayuko nyuma yake.
Eh. Eh.
Na mwanaume asilimia kubwa
ikiwa
Eh.
baada ya yani mwanaume anapofanikiwa, unajua mwanaume anapofanikiwa au anapobadilisha maisha yake, kadri anavyozidi kukua, anaheshimu mke wake au anaheshimu mwanamke aliyeko nyuma yake.
Eh. Eh. Mm. Eh. Ehe. Eh. Eh. Eh bana, naomba tufunge mjadala huo.
Ina maana wanakuwa kwa pamoja. Na
Naomba tufunge mjadala huo.
leo sikiliza, kabla ya hapo nataka nikwambie kitu.
Eh.
Na leo tuko na mwanamke ndani ya hii ofisi, lakini ndani ya redio hii, ambaye ni mwanamke aliyesimama na ni mwanamke aliye
Eh. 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 Eh.
Mwanaume aliofanikiwa nyuma yake kuna mwanamke, hata mwanamke aliofanikiwa nyuma yake kuna mwanaume.
Eh. Eh. Imeisha hiyo.
Yes.
Hayo ni mawazo hayo. Ni maoni yake hayo.
Yes.
Ni maoni yake hayo.
Hiyo ni
Yeah.
Na mimi pia ni
kwa sababu inawezekana baba alimwezesha
kuna
Ni kweli.
mama akafanikiwa.
mwanaume, si ndio?
Yeah.
Inawezekana
Tukisema wazazi manake mzazi ni mwanaume na mwanamke.
Bana, tutafika mbali sana. Tumsikie ana lipi la kuzungumza na vijana
Yes. Ndiyo. Yeah.
Okay.
ambao wako nyumbani na mpaka sasa hivi wanamsikiliza kwa wakati huu, ama wakati huu wanasikiliza NYU Radio.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Pastor Suze, karibu sana, unasikika live.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Shalom wote hapo studio.
Shalom.
Shalom.
Nimefurahi, nimewasikia vijana
Naam.
Ndio.
Ki yesterday nije kwako na wewe sasa, siku ya Jumamosi, kijiwe salama cha vijana.
Point kubwa sana.
Wewe ni kijana, hebu tia neno kidogo hapo bwana.
Mimi ni kijana. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa nafasi niliyoipata.
Sawa.
Namshukuru baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Jodevi.
Ndio.
Nafasi hii ni ya kipekee lakini pia ni upendeleo.
Safi.
Sawa. Ila nataka kutoa wito. Kutoa wito mkubwa sana kwa vijana.
Kwa nani? Kwa nani bwana tena? Kwa vijana.
Kwa vijana na asilimia kubwa huu wito nasema vijana lakini ni lika zote.
Sawa sawa. Sawa.
Ni lika zote lakini hasa iende kwa vijana.
Sawa sawa sawa.
Sawa, kwa upendeleo iende kwa vijana. Jumamosi ni kijiwe salama cha vijana live. Mahali ambapo kwanza sisi kama tulivyopendelewa Ngurumo ya Upako, vijana tunakusanyika, tumepewa nafasi ya kukusanyika na baba yetu wa kiroho. Sawa, tumepewa jukwaa la vijana. Hebu imagine ni wapi unaenda?
Kwa kazi ni kwetu.
Yeah.
Ni kazi ni kwetu kama vijana, kazi ni kwetu
Kweli kabisa.
Kwa
sisi, ndo tumebaki.
Yes.
tusioneshe kukwama.
Sisi tusionyeshe
Yeah.
Si ndio eh?
kukwama. Ni kwa sababu jukwaa tuliyopewa ni jukwaa la sisi kukutana kama vijana na kuweza kuonyesha lakini pia kupeana connection na vipaji mbalimbali.
Ndio. Na vipaji vyetu pia.
Kwanza kumbuka hapo kwenye hicho kijiwe tutakuwa na uwezo wa kuimba, kupeana connection, kazi, sawa, kuonyesha vipaji vyetu mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Una nini unaweza kufanya vichekesho, lakini pia unaweza kufanya kazi gani, kuna nafasi gani ya kazi.
Eh.
Yes.
Hapo kwenye hicho kijiwe ndio utaweza kujua kwamba fulani Baba Isabela ana connection ya kazi au ana duka na anahitaji mfanyakazi, au ana biashara au ofisi ambayo imepungukiwa na mfanyakazi.
Ni kweli. Ndio.
Lakini kwenye hicho kijiwe ndio tutaweza kujua kwamba kumbe Baba Isabela yeye ndo hana kazi.
Ndio.
Umeelewa?
Connection hiyo.
Ni connection hiyo.
Yes. Yeah.
Bila hicho kijiwe huwezi kujua kama Shamsa ana duka au Mariam Po ana sehemu ambayo anaweza kuniajiri mimi. Lakini
Ndio.
Ndio.
pia hawezi, Shamsa hataweza kujua kwamba mimi sina kazi kwa sababu hatukutani.
Kabisa. Yeah.
Lakini leo tunapewa nafasi kama vijana kuweza kukutana na
Ndio.
Sawa.
kuweza kukaa na kupeana hizi connection.
Kabisa. Ndio.
Lakini burudani, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kinasababisha vijana tunakwama ni kutokujua kwamba kuna wakati wa kuburudika.
Ni kweli.
Kuna wakati wa kujiachia, kuna wakati wa kufurahi.
Ndio.
Umenielewa? Yaani kuna wakati wa kufanya mambo mengine na kuna wakati wa kufurahi.
Yeah.
Na moyo unapokuwa una furaha, kumbuka unastawi.
Yeah. Yeah. Huwezi kufanya mabaya.
Huwezi kufanya mabaya. Na hii ndio sehemu ambapo sisi vijana kama vijana tunaenda kukutana na kufurahi, lakini kuweza kujua kwamba mimi nitajuaje Mariam Po anaimba?
Ndio. Yeah.
Baba Isabela, Key
Huwezi jua.
Naam.
Yesterday. Hebu tuzungumze kidogo na Pastor Suze.
Naam. Yes.
Au ni pastor wa vijana huyu.
Heshima kwake.
Tumsikie ana
Yes.
Yes.
lipi la kuzungumza na vijana
Ndiyo. Yeah.
Okay.
ambao wako nyumbani na mpaka sasa hivi wanamsikiliza kwa wakati huu, ama wakati huu wanasikiliza.
Ndio.
Moja kwa moja sasa tumkaribishe mwandaaji, lakini pia atazungumza Mengi kwelikweli. Karibu sana mgeni wetu kwa siku ya leo. Bila shaka ni mara ya pili sasa tunakutana kwenye kipindi hiki cha Morning Alarm kuyazungumza yale ambayo yana, lakini pia atazungumza mengi kwelikweli. Karibu sana mgeni wetu kwa siku ya leo. Bila shaka ni mara ya pili sasa tunakutana kwenye kipindi hiki cha Morning Alarm kuyazungumza yale ambayo yanahusu Mount Meru Marathon. Karibu, majina yako tafadhali.
Asante sana.
Ndio.
Naitwa Dina Mosha, ni mwandaaji wa Mount Meru Marathon 2024.
Ndio. Ndio.
Kwanza nimepata nafasi nzuri sana leo kukutana na kitu kinaitwa Kijiwe Salama kwa ajili ya vijana.
Sawa. Kijiwe salama cha vijana. Ndio.
Na thimu yetu kubwa pia katika mbio ya Mount Meru Marathon, si tumelenga, mlengo wetu mkubwa ni kijana wa kiume. Nimekutana na mdahalo mwingine nilikuwa nausikiliza kwa mbali, niona kama kuna baadhi ya kina mama walitaka kunya. Si tumelenga, mlengo wetu mkubwa ni kijana wa kiume. Nimekutana na mdahalo mwingine nilikuwa nausikiliza kwa mbali, niona kama kuna baadhi ya kina mama walitaka kunyanyuka na meza walipokuwa wanaambiwa kwamba wanaulizwa kwamba mwanaume hawezi kumwezesha mwanamke. Tunaposema mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke, je, mafanikio ya mwanamke nyuma yuko nani?
Kuna mwanamke.
Ameuliza mtangazaji mwenzangu hapo.
Kuna mmoja nimempenda alivyo respond kwamba nyuma ya mwanamke pia kuna mwanaume.
Yes.
Na sijajua kwa nini wanawake tunalifurahia sana hilo la kuambiwa kwamba mafanikio ya mwanaume lazima mwanamke awepo, lakini tukiambiwa mafanikio ya mwanamke mwanaume anatakiwa kuwepo, tunatakiwa ku accept.
Sawa sawa.
Nafikiri kuna swali labda kwa angalizo hata kwa vijana sasa siku hiyo ya Jumamosi
Sawa.
Ndio.
ambayo ni walengwa wakubwa. Nafikiri tungewaomba waendesha semina wasisitize sana kuhusu makuzi ya mtoto wa kiume.
Okay.
Kwa sababu kwa taarifa sahihi watu wengi walikuwa hawajui nchi inapofanya sensa kuhesabu idadi ya watu, wanashindwa kuelewa wale watu wanaohesabiwa ni watoto wa wanaume, sio watoto wa wanawake. Sawa, mwanamke unapoolewa mahali fulani, yule mtoto anayezaliwa anakuwa wa ule ukoo wa mwanaume.
Wa mwanaume. Sawa.
Na anakuwa ni mtoto wa yule mwanaume anayeishi katika ile nchi husika. Yaani mwanamke kwa mfano akiolewa Uganda, yule mtoto akizaliwa ni wa Kiganda.
Ni Mganda.
Kama ni Mtanzania, yule mwanamke ni Mtanzania. Yule mtoto akizaliwa ni Mganda.
Sawa.
Kwa hiyo atahesabiwa Uganda. Kwa hiyo idadi yote, bado nasisitiza, nimekuwa nikiongea sana hili jambo. Idadi ya watu walioko hesabu ya watu walioko Tanzania milioni zaidi ya 60, wale ni watoto wa wanaume.
Kweli.
Sasa vijana mnatakiwa kujua umuhimu wenu kwanza katika hilo. Kwamba wa kiume mjue value yenu.
Vijana sisi hapa. Sawa.
Na hiyo ndo theme yetu kubwa ya Mount Meru. Ingawa pia theme yetu ni kwa ajili ya kutangaza utalii, afya, mazoezi, na pia swala la kuona jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto wa kiume.
Utalii. Sawa.
Kumtoa alipo aweze kutambulika. Tumewaacha sana watoto wa kiume tukijua kwamba wanaume siku zote wanaweza.
Sawa.
Ndio hicho tunachokiamini kwamba tunasema nyuma ya mwanaume kuna mwanamke, lakini hatujui nyuma ya mwanaume kuna nani.
Kuna mwanamke.
Na tumekuwa sana tukipigania haki za wanawake, lakini watoto wa kiume wananyanyasika kuliko hata watoto wa kike.
Wanawake, ndio. Sawa.
Kwa taarifa yenu mnavyojua. Na haki zote, kwa mfano leo labda binti wa kike ambaye ana zaidi ya miaka 18 akapata ujauzito wa kijana wa miaka 15, yule binti anatakiwa kushtakiwa. Kama basi tunaangalia pande zote.
Kijana wa miaka 15, binti 18.
18.
Ina maana
Binti anatakiwa ashtakiwe.
Kama tunataka kuangalia sheria, kwa nini binti wa miaka 15 akipata ujauzito na kijana wa miaka 18, kijana wa miaka 18 anafungwa? Kwa hiyo tunatakiwa kuliangalia sana jinsi gani sasa ya kumweka kijana kwenye position ambayo wa kiume anaweza akasimama kama baba wa familia.
Sawa.
Na yeye ndo anayetengeneza ukoo. Yaani vijana wakiisha, hatari kubwa ambayo tunaiona, watoto wa kiume wakiisha, wakishindwa kucontribute Kwenye swala zima la uchumi wa nchi, uzalishaji, ina maana uchumi wa nchi lazima utatetereka, kwa sababu kama nilivyosisitiza, nguvu kazi katika taifa lolote ni watu.
Yeah. Kweli. Mhm.
Sawa.
Kweli.
Yes. Sasa idadi ya watu, na nchi nyingi Ulaya zimeendelea, lakini idadi ya watu siku baada ya siku inazidi kupungua, na wanatafuta support kutoka nchi nyingine kwa sababu hakuna watu.
Yeah. Mm.
Shida ni nini? Wanaume wamekwisha,
Mm.
Wamepungua.
wamepungua. Sasa hilo ni angalizo sana
Sawa.
Mhm.
ambalo kila mtu na hata katika hicho kijiwe salama, mimi nawaomba kina dada, mkikutana nao jaribuni kuwaeleza umuhimu wa mtoto wa kiume. Sidhani kama kuna mwanaume yeyote leo, ndugu mtangazaji, unapooa, sijajua wanawake wanataka nini, bado sijajua.
Ah, yani sisi tunapooa.
Yaani wanapooa sijajua wanachokitaka ni nini kwa mwanaume, kwa sababu kama unajiweza, kwa nini basi usibaki peke yako mwanamke?
Ah.
Unaona eh? Madhaifu yako pande zote, isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho wanaume wanakioverlook, na ndio
Yeah, sawa sawa.
Mm.
maana nafikiri wanawake wengi wanachepuka, wanatafuta njia nyingine. Ni kwamba anaona kwamba naweza, kwa nini nyanyasike, nifanye nini? Ni approaching ambao wanaume wanaitumia anapoitwa mwanamke msaidizi.
Mm.
So msaidizi wa kukandamizwa, yani fundi mkuu anapojenga lazima awe na msaidizi wa kumbebea tofali.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo lazima yani kila mmoja amvalue mwenzake, hapo mtadumu.
Kweli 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 kweli.
Lakini tukitumia ubabe upande wa kike upande wa kiume, ndo maisha baadaye yanakuwa sio salama sana.
Kabisa.
Lakini bado mimi nasisitiza, bila mwanaume hakuna taifa, hakuna, hakuna.
Kweli. Kweli kabisa. Aha.
Kwa hiyo Mount Meru Marathon imekuja na hilo sana. Nimefurahi sana kukutana na hichi kipindi leo na swala la kukutana na fursa. Tumeanzisha program Mount Meru kufundisha vijana ambao wanataka kutoka kiuchumi, na hata fungu ambalo litapatikana katika marathon, kuna vijana ambao tutawawezesha wa kiume.
Marathon. Sawa. Sawa. Wa kiume.
Mwanaume, cha kwanza unatakiwa ujue jinsi ya kutafuta hela,
Sawa.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza hiyo.
inakupa heshima.
Mm.
Ehe.
Lakini usitumie shortcut.
Yeah.
Vijana wengi nimekuwa nikiongea mara nyingi kwenye vipindi kusisitiza kwamba wazazi tunawakatisha tamaa sana watoto wa kiume, sisi wenyewe.
Sawa. Ndio.
Na ndio maana nikasema hapa kwenye hichi kipindi kuna mama alitaka kunyanyuka na kiti tulipomuongelea mwanaume.
Ah ah.
Mm.
Sasa tunashindwa kuona kabisa kwamba hawa wanaume tunaowazungumzia ni watoto wetu pia.
Ndio.
Yeah.
Kweli kweli kweli.
Yeah.
Hatuongelei waume tu.
Kweli kweli kweli.
Mm.
Changamoto, kupita kwenye changamoto kwenye maisha, usiangalie pande moja tu. Aidha unaweza kukuta mwanaume ndo ana shida, mwanamke ndo ana shida, lakini lazima muweze kubalance. Lazima muweze kubalance.
Kwa pande zote.
Ehe. Kwa hiyo tusiwakatishe watoto wa kiume tamaa. Mtoto wa kiume anahitaji jitihada, na katika mtu anayehitaji support kubwa kupita mtu yoyote ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo Mount Meru inawakaribisha sana tarehe 3 mwezi wa 11.
Siku zimekaribia sasa.
Zimekaribia, ni Jumapili ijayo
Mhm.
Jumapili kutoka ya tarehe 27.
kutoka tarehe 27 tutakuwa pale viwanja vya General Tyre.
Sawa.
Tunashukuru sana, mwitikio ni mkubwa. Mwangalia daktari wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fursa kubwa sana upande wa Arusha.
Mhm.
Ametupendelea sasa hivi Arusha inabamba.
Mm, yeah. Yeah.
Juzi tumekutana na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa
Mhm.
Paul Makonda, ametuletea Land Rover Festival.
Yeah.
Yaani maisha bila burudani, kila kitu kwa kiasi. Ninachosisitiza Watanzania wanapokwenda kwenye burudani wasisahau na majukumu mengine.
Mm.
Yaani burudani, yani you have to balance.
Kubalance. Yani usiende sana ama usipungue
Wala
Ehe, ni sawa na
sana.
usipungue sana.
ushabiki wa mpira. Simba na Yanga wamecheza juzi,
Yeah.
Ehe.
wameshinda goli 1 Yanga.
Mm.
Yanga ndio.
Lakini sasa baada ya mpira, baada ya mchezo, wale wachezaji wameingiza kipato, pesa, na
Mm. Ni kweli. Mm.
Kweli kweli.
wana goli la milioni 10 ahadi ya Mheshimiwa Rais.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo maisha yanaendelea. Lakini kuna watu mpaka vijiweni mpaka leo, akiamka asubuhi amekaa kijiweni mpaka jioni. Ni vitu vya kuambia vijana.
Mm.
Wanaongelea lile goli, wanaongelea Simba na Yanga.
Mm.
Yaani burudani na kazi.
Yeah.
Wanashindwa kubalansisha na kuhoji pia masuala ya msingi.
Mchezo ushamalizika tayari.
Umeshamalizika,
Mm.
Kinachofuata hapa ni majukumu mengine yaendelee.
Ni majukumu yaendelee.
yaendelee.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ya kuambia vijana, na hizo tabia vijana wanazo sana.
Yeah.
Anaishia kwenye series, Kwenye simu, huku kwenye simu, hii simu ukiweza kuitumia vizuri ni ajira kubwa sana,
Ni fursa.
Kweli kweli
ni fursa.
Yes.
kweli kweli kweli.
Lakini vijana wengi sana anapokaa na simu anaona ndo maisha, ataingia kwenye TikTok badala ya kasweti. Hapo ndo vijana wanapochelewa, na ndo hapo wanawake sasa wanapochukua nafasi.
Yeah.
Yes, kwamba yeye anaona tu nitakaa na simu nzuri, nitapiga picha. Vijana siku hizi wanaenda saluni, anafanya scrub. Mwanangu, unafanyaje scrub wese?
Yeah.
Vijana wa kiume.
Wanafanya scrub wa kiume, upendeze ili nini? Sijakataa kwa usafi. Sasa hapo ndo mnapopigwa.
Mm.
Unakutana na binti ameamka saizi asubuhi ameshauza uji wake, si mnaona mabinti
Naona sana, huwa
Yeah, yeah.
wana matunda,
tunaona sana, ndio.
Mm.
lakini angalia ni vijana wangapi ambao wanatembea na matunda yao barabarani au uji, wanaogopa, sijui anamuogopa nini.
Wanaogopa. Ni wachache sana, nani wanahesabika.
Yes, na wale wanaothubutu lazima
Mm.
Lazima watoboe.
wanafanikiwa, lazima watoboe.
Yes.
Ni kweli
Kweli.
Sasa ishu ni kwamba kuna kitu kinachowadanganya, na hapo mjue kabisa mnamkosea Mungu, kwa sababu 90% ya wanaume wamesahau majukumu yao, kwamba
kabisa. Kweli.
Mm.
Mungu aliwaambia wafanye nini.
Mhm.
Watakula kwa jasho.
Yeah.
Hicho kitu wamekisahau. Yaani kijana anaogopa sasa hivi kunuka jasho.
Mm.
Mimi nimekuwa nikisitiza na wanafunzi pale shuleni, tunawafundisha jinsi gani ya kutengeneza kipato.
Sawa.
Mwanaume hutakiwi kujihurumia, hutakiwi kujihurumia.
Yeah.
Na mwanaume yoyote mwenye bidii, hata heshima katika familia anakuwa nayo.
Mwanaume mwenye bidii.
Yes,
Msikilizaji bila shaka amesikia hii sentensi.
Mm.
mwenye bidii katika familia lazima aheshimike.
Mwenye bidii. Kweli kabisa.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Na wanawake wengi, labda kwa taarifa ya vijana, ujumbe wangu waambieni hivi, wakitaka kupata mwanamke sahihi, wanawake hawatafuti wanaume wenye fedha, wanatafuta wanaume wenye akili.
Mhm. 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 Mm. Yes.
Wanawake wanatafuta wanaume wenye akili.
Wanaume wenye akili, yes, sio fedha, sio umaridadi,
Yeah.
Sawa.
sio mwonekano wako, hapana, akili na bidii.
Sawa. Akili na bidii.
Kwa sababu unapokuwa na akili na bidii lazima utafanikiwa, lazima familia itakuwa.
Sawa. Kweli.
Mm.
Lakini watu vijana ana struggle, anatafuta six packs sijui unazipeleka wapi, za nini?
Yeah.
Sasa wanaishia huko, ndo unakuta kijana mdogo anaolewa na mama mtu mzima, umenielewa?
Yeah, mishangazi.
Anaitwa mshangazi.
Mm.
Wanaitwa hivyo.
Na mimi nilikuwa natamani sana nchi, serikali ingeweka sheria ya wakina mama wa aina hii ambao wanapotosha vijana wadogo kwa ajili ya vipato vyao, afu tuone aibu.
Kwamba
Na mimi nasisitiza kina mama, jamani, mtoto wa kiume unapomtengeneza mtoto wako wa kike kwenda kumkwida kijana wa watu anapokwenda kuolewa huko, ujue na kijana wako wa kiume kuna binti kawa trained kule,
Mm.
Kaandaliwa kule.
kaandaliwa. Sasa inakuwa pasu kwa pasu.
Yeah.
Lakini tujitahidi kwa kweli sana kuokoa vijana wa kiume.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo Mount Meru Marathon inawakaribisha vijana wote wa kike, wa kiume, wanawake wote, tena wakina mama, mabinti, tungejitokeza sana kuwasapoti kaka zetu.
Mm.
Kwa kuhitimisha Key Yesterday, neno lako mwisho.
Zungumza vizuri sana. Nashukuru. Mimi niseme hivi, ilikuwa hatuna nafasi ya sehemu ambapo tunaweza kutoa sisi tulicho nacho ndani yetu, lakini kupitia platform hii ya Kijiwe Salama tumepata nafasi kama vijana ya kutoa sauti zetu. Basi vijana tutoe sauti zetu kupitia Kijiwe Salama cha Vijana Live Jumamosi. Na pia ninataka kuwashirikisha vijana kwamba hapa utakutana na watu mbalimbali, lakini pia utakutana na makampuni. Tunatoa wito pia kwa makampuni na taasisi na watu wengine ambao wanahitaji vijana ambao ni waaminifu na wanaweza kufanya kazi, watawapata hapa.
Sawa.
Sawa, lakini pia ninataka kuwaalika kwamba vijana msisahau Jumapili.
Haya, ni Key Yesterday ndio. Sawa. Ndio.
Jumapili hii, Jumamosi ni maandalizi kwa ajili ya Jumapili kumpokea baba yetu, lakini pia tusisahau kushiriki Mount Meru Marathon.
Safi. Kabisa. Haya.
Tujitokeze kwa wingi.
Matilda, sekunde kwa kuhitimisha.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi Balozi wa Amani.
Ndio.
Inawakaribisha vijana wote wa kike, wa kiume, wanawake wote, tena wakina mama, mabinti, tungejitokeza sana kuwasapoti kaka zetu, kuwapa nguvu.
Mm. Yeah.
Mwanaume anapenda sana anaposifiwa kwamba anaweza.
Yeah.
Yani hicho ndo tunachokihitaji, kinamtia nguvu.
Mm.
Mwanamke Ni sawa tunapenda kuambiwa hivyo, lakini kuna staili yetu pia. Jambazi akiingia ndani, pamoja na kuwa tunapiga sana kelele wanawake, lakini mwizi nyoka tu akikaa ndani tunakimbia kwenda kumuita mwanaume.
Kweli kabisa.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo, nawakaribisha sana. Tuje, tutakuwa na wazee pale, tutakuwa na mabanda ya wazee wa marika ambao ni wazee wa kimila, watakuwa na somo. Yani kuna kitu tunataka tunakifanya Mount Meru, sio kwa ajili ya kukimbia tu, na pia ni fursa kwa vijana pamoja na wazazi. Tunasema ni tohara ya mara ya pili. Siku hizi watoto, napenda sana hawa wazee ambao wana mila na desturi, ambao wanafanya tohara watoto wakiwa watu wazima, wakiwa wameshakuwa. Unajua maana ya tohara ilikuwa zamani inabeba vitu vingi. Kuna elimu ambayo kijana anaenda kabla hajafanyiwa tohara anaambiwa, kuna mafunzo anaambiwa, sasa wewe ni mtoto wa kiume unaenda kukua leo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna majukumu yako kama mwanaume, unatakiwa uwe na koromeo. Sasa hivi kuna wanaume wamekuwa wambea kuliko hata
Yes, yeah, kuliko wanawake.
hajafundishwa.
Ndio.
Hajafundishwa. Hajafundishwa. Mwanaume zamani, baba zetu walikuwa hawaji nyumbani straight. Akitoka kazini anafika mahali kwenye kijiwe kama hicho hicho kijiwe salama, anakaa na wazee wenzake, anachukua mfuko, anamtafuta mtoto wa jirani anayepita, anamwambia tanguliza nyumbani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa hiyo.
Kwa hiyo yule baba alikuwa na akili, alichokuwa anakifanya ni nini? Anataka kutengeneza harmony pale nyumbani anapoingia, kwa sababu wanawake kubeba stress ni rahisi kuliko wanaume. Kwa alikuwa anatengeneza mazingira nyumbani, watoto waweze kuweka vitu sawa, mama aweze kukaa sawa sawa,
Baba anakuja.
Baada ya mzigo kupelekwa kabla hajafika.
ya kwamba baba yuko karibu, anaingia.
Yeah.
Anakaribia.
Kwa hiyo ile heshima, na kuna makabila ambao walienda mbali sana. Sitaki kuentertain sana swala la michepuko, lakini kuna watu hata Wamasai hicho kitu walikuwa nacho kwamba mwanaume alikuwa akiingia kwenye boma akiweka mkuki, ambacho sio kitu sahihi, sio kitu cha kuentertain, lakini walikuwa wanaamini kabisa kwamba kama kuna mtu mwingine ndani hawezi kutokea mlango wa jikoni. Siku hizi wanaume wanapita mlango wa jikoni. Ni makosa makubwa sana.
Sawa.
Ni makosa makubwa.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunaheshimiana sasa, ni swala zima la kuona kwamba mwanaume unatakiwa uingieje nyumbani, unatakiwa kuongeaje, sio command. Usiharibu amani kwenye familia.
Kwenye familia, ni kweli.
Hapana, eti kwa sababu wewe ni baba, wewe ndo unayetakiwa kutengeneza yale mapokeo na kuona kwamba unaheshimiwa vipi. Changamoto zinapotokea kwenye familia isiwe ni sehemu sasa ya kuleta contradiction kati ya baba na mama, kwa sababu mama huwa anatake advantage ya kuweka sumu kwa watoto kuhusu baba pale inapotokea changamoto, na baba pia anapoona kuna changamoto anatafuta namna ya kumpandikiza mama sumu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta tunapigana vita ambavyo kama familia hatuwezi kujua tunatengeneza familia namna gani.
Ndio.
Yeah.
Na unajiuliza kwa nini mmeoana sasa?
Yeah, ni kweli.
Swali hapo.
Mnatengeneza nini kwa watoto? Na mbaya zaidi, pale kunapokuwa na mtafaruko katika familia, ukitaka kuangalia sana, fuatilizia familia ambazo zimefanikiwa, ni zile ambazo nyumbani kuna amani.
Yeah.
Kijana wa kiume anapoona kuna mtafaruko ndani ya nyumba kati ya mama na baba, anakata tamaa katika kuoa. Akitoka huku nje akikutana na binti ambaye amekomaa, anaambia utaniambia nini? Ana recall yale ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Binti naye anapokwenda kuolewa, akiona mtafaruko uliotokea kati ya mama na baba, anasema sasa namna ya kuingia kwa huyu kijana nitajipanga, sitakuwa kama mama yangu.
Wa nyumbani, ndio. Ndio. Keki, lazima
Yeah.
Kwa hiyo sisi ndo tunaoharibu wazazi pale nyumbani.
jipange.
Mimi nilikuwa natamani wazazi wetu zamani walikuwa wakitaka kutoana meno yao ni huko huko chumbani. Yaani ukitoka hata kama umepigwa kwenzi unacheka, una alama yako, lakini mmemalizana chumbani.
Unacheka tu.
Yeah.
Na katika kitu ambacho nimenoti, 99% watoto katika watu ambao wanaumia wazazi wanapotofautiana ni watoto.
Yeah, kweli.
Ni kweli.
Wanakata tamaa kabisa. Na kuna wengine wanahama nyumbani kabisa, hawatamani, yani wanatamani wakue waondoke nyumbani mapema kuliko kuiona ile hali.
Kweli.
Kwa hiyo hao ni mafunzo ambao pia watakutana na wazee, vijana watakaoshiriki marathon.
Ndio.
Kama wana changamoto yeyote watakutana na wale wazee wa mila kuambia kijana unatakiwa uweje.
Okay.
Kuna vitu katika maisha vinaweza kubadilika pamoja na kuwa tuna utandawazi, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ametuumbia havitaka vibadilike.
Sawa.
Na pale tunapovibadilisha kwa nguvu ndo moto unatusubiri.
Ni kama vipi vile?
Ndio moto unatusubiri. Yes.
Sawa.
Msikilizaji ningependa kufahamu sasa kutoka kwako, shughuli itaanza saa ngapi na muda gani siku ya Novemba 3?
Mbio zetu zitaanza kwanza tuna mbio zetu narudi kwenye swala la mila na desturi. Kuna siku ambayo tutaandaa inaitwa Asili ya Mtanzania baada ya marathon.
Baada ya hii marathon. Sawa.
No.
Ambayo asili ya Mtanzania ni nini? Watoto 99% hawajui kabila zao.
Yeah.
Asilimia ngapi umesema?
99.
Kweli.
99.
Yes.
Ehe.
Hawajui baba kabila gani, mama kabila gani. Na wanaona kama ni ushamba. Wanafikiria series za kizungu ndo maisha.
Yes.
Mm.
Tumesahau tuna makabila zaidi ya 160 na ngapi?
Mm.
120.
120 kama
Yeah.
Zaidi.
sikosea.
Zaidi.
Lakini sasa hivi kwa kweli kizazi hiki labda ni 2% au 3% tu wanaojua lugha asili za wazazi wao.
Mhm.
Wazazi.
Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na mashindano ya watoto ambao watakuwa wanaongea lugha asili ya Arusha katika mkoa mzima wa Arusha.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na Wairaki, tutakuwa na Waizabe, tutakuwa na Warangi, tutakuwa na Wamasai, tutakuwa na Wameru, watoto ambao watakuwa na talent ya kuweza kuongea lugha asili.
Watoto.
Na watakaoshinda, kabila litakaloshinda ambao litakuwa na idadi ya watoto wengi wanaoongea ile lugha ya asili, watakapata pesa taslim kwa ajili ya kumotivate utalii wa ndani, kwamba wageni wanapokuja,
Mhm. Mhm. Yeah.
Penda nyumbani.
yes, tunataka kurudisha asili ya Mtanzania, kwamba kwa nini Mtanzania, kwa nini sio Mmarekani, kwa nini sio Mkenya?
Sawa. Asili ya Mtanzania hiyo.
Tunaona kwa mfano ukienda kama Kenya, watoto wanaongea sana Kilugha, wazazi wao wanaongea sana Kilugha. Hatutaki kuwa na ubaguzi, kwa sababu mara nyingi kwenye familia sasa hivi baba unakuta ameoa, baba ni Mhehe, mama ni Mrangi. Ni kitu kizuri, lakini ni vizuri watoto wakajua mila na desturi za wazazi wao, lugha, chakula chao.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa na mashindano pia ya
Mm.
Ile zile asili zile,
mapishi zile
Yeah.
asili ya baba,
ya baba,
Mm.
chakula chao ni kipi?
Ni chakula gani?
asili yao ni yes.
Chakula gani?
Yeah.
Kwa hiyo kuna watoto ambao watakuja kwa ajili ya mashindano ya kupika vyakula vya asili, na watoto wanakaribishwa kutoka pande zote, wajisajili kwa haraka, kwa sababu kuna kibunda, kuna kitita kwa wale watakaoshinda katika mapishi, na
Sawa. Sawa.
Mhm.
watapika live. Tunataka kufanya nini?
Okay. Mhm.
Mabinti wengi tuna wasomi kweli kweli huku mjini,
Yeah.
Kabisa.
lakini mwambie apike chai ya maziwa kwenye gesi, hata kuwasha gesi
Amecheka.
Ni shida, ni kamzozo.
hawezi. Chai ya maziwa akibandika kwenye jikoni, yote itaishia jikoni.
Mm. Yeah.
Wamezoea kuweka tea bags, birika afanye test, amewasha, amemimina, ametenga.
Mm.
Tunakoelekea ni kubaya, na sijajua hichi kitu wamekipata wapi, kwa sababu hakuna hao wazungu hivi vitu wanavyoangalia kwenye series Ulaya hakuna hicho kitu.
Mhm.
Watu wanafanya kazi kweli kweli, hakuna maids, hakuna maids, huwezi kumlipa house girl.
Sawa.
Kwa hiyo tuna Mount Meru imekuja lakini ningeweza kuja kuongea na vijana mambo mengi sana.
Mhm.
Nafikiri kwa sababu ni kila mwezi
Ndio.
Yeah, inawezekana.
Nafikiri kwa mwezi unaofuata
tutapata nafasi hiyo. Ndio.
Mhm.
wanialike tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo siwezi kuongea nao katika redio. Kuna mafunzo mengi.
Yeah.
Mimi nataka kupambana na vijana wa kiume. Nataka kupambana na wababa na wababa wa kesho.
Mhm.
Ndio.
Na nataka kuongea na wakina dada jinsi gani ya kumvalue mwanaume. Yes.
Ambao ni wamama wa kesho.
Wamama wa kesho.
Safi kabisa.
Wasimchukulie poa.
Ndio.
Ndio.
Kuna mtu.